Yo! Welcome back to Dan TV Extra. So, this is episode number 3 of season number 1 of documentary series. So, hey, today's udaku ya leo guys, ama documentary ya leo ni about love. Hizi dating app. Tuna dating app mingi sana. Ukiingia pale Play Store utaona more dating app. But there is a guy walipatana pale hivyo kwenye dating app, sitasema ni gani. Of course kwa dating app kuko na numbers mna exchange, kuko na profile picha ya huyo chali wako ama demu wako, kuko na namba yake, kuko na details zake, na of course hufai kuweka picha ya mtu mwingine juu hata ukiweka, at the end of the day huyo mtu akitamani picha yenye umeweka alafu mpatane na yeye apate si wewe, automatically atakufanyia madharau. So hawa majamaa ni mayouth, ma underage, ma to 20s, wako wale ya 20s. So jamaa wakapatana kwa dating app, wakaanza kupendana, wakasikizana, wakatumiana picha, wakaonana vizuri, wakasikizana wapatane siku fulani wa fulani. So siku yenye walipanga ilikuwa on Sunday. This year 2025, it was February, yeah, February kisha after Valentine. So wakapatana. Dem ndiye alikuwa anakuja kwa Chali. Chali apparently alikuwa amemwambia apande mat ama boda, akifika amcall akuje akilipanga boda wakionananga face to face, because this will be their first time to ever meet physically, because walikuwa wanaonana tu kwenye mtandaoni. Ikakuwa hivyo guys, na hakuna kitu ilifail. Dem ndio huyo akaambiwa akuje PCA. Akakuja hapo PCA guys, nduthi ikamdrop, kumdrop kadem kakashuka. Jamaa wa boda sasa si akaogoja mori wa kamu ama sponsor akuje, yeye apewe haki yake, atokee shimo ama atokee ngori, aache dem hapo. Wakakuja wakakaa hapo 3 minutes. Si hata tulikuwa tu hapo mashughuli hapo tu, hata tukuwa na mambo mingi, hata hatukuwa tunajua tukwaje. Tuna tukadem kanatuangalia, kanatuangalia, kanachukua simu, kumbe kanafikiria ni one of us. Juu pia kwa dating app kuna vile unaona watu nikawa wanafanana. So ikachukua time like 4 minutes, mtu wa boda anaogoja, kademu kakampigia, "Babe, kwani uko wapi?" Babe huyo mwingine jamaa wake akamwambia, "Oh, ndio mimi nikukuja." Jamaa akakuja, akakuja, akakuja. Hai. So kulikuwa masaa hiyo ilikuwa ya kanisa kutokewa, nduthi zilikuwa kama nne hapo, na nduthi mbili tatu ziko na wasichana wako hapo. So hata hakuwa sure ni mgani, ijapokuwa alikuwa anaona sura ya huyu dem ako hapa ni familia na ile yenye iko pale kwenye dating app. But pia dem anaona chali, but hayuko sure ni huyo chali, juu pia mimi nilikuwa pale, juu alikuwa anaangalia watu wamevaa smart. Sa jamaa akakuja akashindwa ni nduthi gani, ni nduthi A, B ama C ama D. Nimewambia kulikuwa na nduthi tatu, nne, but tatu ndio zilikuwa na mademu. Hiyo ingine ilikuwa na mzee, hiyo hakushughulika nayo jamaa. So akakuja, alikuwa anajishuku sana. Akakuja, akakuja. Sasa kitu ilifanya ajue ni huyu dem anaona wanafanana na ule wa dating app, na plus huyu dem anakaa stranded, anakaa pia yeye hayuko sawa, anaangalia huku, anaangalia huku, anaangalia huku, unaona? Anakaa tu mtu mgeni. Akakuja, apparently wakaangaliana. Automatically wakafiliana. Kuna vile ngolo ili jinini. Hivyo ili attract each other. Wakakuja, kuonana, wakasmailiana. Nikaona wamehagiana, lakini ni ile hug ya madharau guys. Si ya hivi, ni ya hivi. Na guys, kuna kitu mbaya kama hiyo. Lakini ni juu ni siku yao ya kwanza. Hakuna kushika hivi, ni hivi. So jamaa akahug demu wake. Then jamaa Acheze kama yeye, afanye nini? Alipe boda. Boda akalipwa, na pia mtu wa boda ni kama alisense hawa watu hawajuani, juu hata si tulirealize late. Jamaa boda si akachezewa kama yeye. Boda ndiye katokea shimo. Sasa sijaiona kitu mbaya guys, kama hawa watu hawajuani, wanaonananga tu kwa mtandao. Yee, boda imeenda wako peke yao. Ayae, kadem si wacha kaangalie chali, kakaanza kuangalia kutoka juu hadi chini, juu hadi chini, juu hadi chini. Alimwangalia hivyo more than five times, akaenda chini, akaenda juu, akaanzia juu, akaenda chini, chini, juu hivyo. Alifanya hivyo more than five times. Tukimwangalia tu, akamsorora. Boy, si tulikuwa tunafikiria atamdump. Lakini mara ya mwisho nikaona ameshikwa bega, dem ameshikwa bega na huyo chali. Wakaanza kwenda kwenda tena, wakaenda wakasimama tena, nikaona ni kama, nikaanza kuona ni kama hawana mami, wanaogopana. Chali anaogopa dem, dem anaogopa chali, ni kama hawana mistari. Plus watu walikuwa wanawaangalia sana. Sasa wanaona ni kama mausolo iko mtaa. Ayae, majamaa mara ya mwisho wakajipea nguvu, wakaenda. Sisi si wache tuangalie kwa umbali, tukaona jamaa, of course dem hajui huku ni wapi. Huyo dem hata hakuwa anakaa ni wa Vasho. Nope. Hii story nawapea ni ya Vasha kwa Safari Rally. So jamaa akaenda, akapita hapo PCEA, akaenda, akaenda, tukaona ameingia kwa tipe, kwa plot. Kaingia. Apparently after 5 minutes tukaona jamaa amerudi peke yake. Jamaa tuliona ameingia kwa, kulikuwa hapo na ka mini market, kaduka kadogo hivi. Kaenda akanunua kijuice guys. Hii juice ya, I don't know is how many liters, but ni hii soda kubwa, hii soda kubwa. Yeah, I believe umejua hii ya chupa. Kanunua. Akapitia hapo kwa butcher man. Akanunua nyaki mingi sana. Na hiyo nyaki alinunua ni mingi sana sana. Alinunua kaa ya 200, 300, 4 hivi. Kaa kilo. Yeah, na wako ni watu mbili, ni watu mbexi, yeye na mtu wake. Si akanunua, nikaona ameenda akanunua tu queen cake nini, akaenda. Kwenda, jamaa wakakaa, saa hatukuwahi waona, tuliwaona the following day on Monday. So majamaa hapo wakaanza kuulizana, nikiwa mmoja wao. So huyu molio ameishi akikula sembe na sukuma ya kinde, akisacrifice juu tu ya manzi. Ati hata haezi kula kasmokie, haezi kula kasmocha, haezi kula pizza, eh? Haezi ingia KFC, haezi ingia the nearest restaurant. Ati sasa ile siku yenye her dream comes true wife ama girlfriend akikuja ama crush akikam ndiye ataspend. Guys, wacha nikwambie, huyo jamaa alispend pesa sana huyo. Akaspend. Na the following day, ndio on Monday, ndio alikuja kurealize alispend more than 10,000. Kijana kaa ni single, three, single 3000. Jamaa hata I'm very sure kutoka azaliwe, I'm very sure hadi kiatu hakuwahi nunua hata ya thao. Najua ananunua mtush. But dem anaweza spend more than 10,000, that is around $80, $80 kwa dem. Na huyu dem hayuko sure kama watakuwa on Monday the following day pamoja. Na hajui kama dem akienda kwao kama wataionana. So si wakaenda kwa nyumba wakafanya mambo yao. So guys, kawaida, hakuna vile dem atatoka kwenye ametoka akuje kwa mwanaume kama hajajipanga. Lazima anajua nikikuja kwa mwanaume kuna mechi nakuja kupeanwa, ama ninakuja kupea huyu mtu wangu mechi. Na huyu jamaa akileta dem, of course alikuwa anajua huyu dem lazima anipee mechi, juu hawezi kuja spend $80 kwangu na nikose kuwa sustainable. So ilikuwa win-win situation Lakini hiyo ni kama kununua mechi. Hiyo na kununua mechi hakuna tofauti. Dem akikuja, kama lazima uspend pesa, mpe tu food. Food haina shida, lakini hiyo yenye nimewaambia soda nini, hiyo si food. Hiyo ni kumfurahisha. So kajamaa kalifilisika sana, na I'm very sure saa hii ukichunguza saa hii sidhani kawa wako pamoja. So this video inakufundisha nini? Kama ni must mpatane na dem online, mkimeet na yeye reality, mwambie kitu ya kwanza, kama tunapendana na wewe juu ya pesa, wacha hii siku yenye saa hii tunaonana na wewe ikuwe mara yako yetu ya kwanza na ya mwisho kwa hii patana, because ni mbaya sana guys. Hao wasichana, imagine unamtumia fare akuji, alafu after 4 hours anakutext, anakuambia, "Babe, I'm sorry, nimepata agency pale hivyo, sijui nini nini, wacha tu postpone hadi next weekend." Next weekend ikifika, ukimtext, "Oi babe, sijui nini, mom, sijui nini, tunafaa tuende family gathering, sijui ya hiyo." After hiyo wiki tena hivyo hivyo. Guys, utapata at the end of the day you have spent a lot of money because of this lady. Hapana. Dem wacha akuje na fare yake, mrudishie. Akikuja na fare yake, gonga mechi, then mrudishie ile fare yake na pia umpe ya kuenda. Hiyo ni sawa. Kama lazima akuje, wacha akuje na fare yake. Na asikuje, na hakuna venye atakuja na fare yake, then akuje kwa nyumba, kenye ulikuwa unataka hajakupea, na kwambia sijui she is virgin, sijui hataki nini, hataki nini, na bado akuambie ati umrudishie ile fare yake na bado mlipie fare nyingine na amekula kwako. Can't work like that. No. No. Kuna mtu kwa hii video atanikejeli, atasema sijui nini, nawafundisha kitu mbaya, sijui nini. No. Kama kawa, kama kawaida, hii niliwaambia ni udaku. Kuna mtu itafundisha kitu. Hii video kuna mtu itafundisha, kuna mtu ataona ni video nonsense, kuna mtu ataona ni video ya haimfundishi lakini inamrudisha aboeki. Unajua, by the way guys, kuna watu wanapendanga story kama hizi. Kuna watu wanapenda mtu anapeana mastori nini, yeye anatafutanga akiingia. Kuna mtu akiingia pale tu YouTube, kitu ya kwanza anasearchingi mastori, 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 what happening, what nini, what nini. So hii video ni yako, so subscribe kama unapendaga this kind of content. This is episode number 3. So next ni episode number 4, season 1. This is documentary series. I love you go all and may God bless you all. Amen.